Habari za saizi mtazamaji wa Perfect Treatment TV, ninakukaribisha katika siku ya leo ambayo nitazungumzia tiba ya athma. Ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, kwa yoyote ambaye atakuwa na tatizo la athma, leo ninakusudia kuzungumzia tiba moja, lakini hapo mbele nitaleta tiba zilizo nyingi kabisa, mbadala tofauti tofauti, ili uweze kuangalia tiba hipi kwako itakuwa ni rahisi na tiba hipi kwako inaweza ikawa ni sahihi zaidi. Katika siku ya leo nitaongelea tiba hiyo, na tiba hiyo tutahitaji kitu kimoja tu, ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, na kitu chenyewe ni mgomba. Tutatumia mgomba wa ndizi, na hapa tutatumia mizizi sasa ya mti huu wa mgomba. Kwa hiyo tutachukua mizizi ya mgomba, na hiyo mizizi utachukua kiasi cha kutosha, utaisafisha vizuri, na baada ya kuisafisha vizuri sasa, mtazamaji wa Perfect Treatment TV, utakwenda kuchemsha, na baada ya kuchemsha sasa, hapo ndipo utakapokuwa umepata tiba yako. Kwa hiyo mtazamaji wa Perfect Treatment TV, wewe ambaye utakuwa umeathirika na athma, hii ndio itakuwa ni tiba yako. Na utatumiaje sasa, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV? Utakachotakiwa kutumia, utakachotakiwa kukifanya wakati wa kutumia, utatakiwa kuwa unatumia glasi moja. Glasi moja kutwa mara tatu kwa muda wa siku 21. Kwa hiyo ukitumia hivi kwa mfululizo na kama jinsi ambavyo nilivyokueleza, utakuja kushangaa kifua cha athma kitapoa kabisa, maumivu yale utakuwa uyasikii, kule kubana kwa kifua utakuwa tena ukusikii, na utakuwa tena ni mtu mwenye afya njema. Sasa ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, tiba hii si kwamba itamtibu kila mmoja. Unajua kuna watu ambao athma yao ni ya kurithi. Sasa mtu ambaye athma yake ni ya kurithi, yule utakuwa unaipoza tu, si kwamba utakuwa unatibu. Athma ya kurithi kwa kweli kutibika kwake ni kazi sana. Kwa hiyo tiba hii ni special tu kwa wale ambao athma yao si ya kurithi, maana yake ni maradhi tu amekuja kuyapata katika maisha ya hali ya kawaida. Kwa yule ambaye athma yake ni ya kurithi, anaweza akatumia na akaipoza athma isiwe inamsumbua mara kwa mara. Kufikia hapo, mtazamaji wa Perfect Treatment TV, na kukumbusha usisahau kusubscribe ili video zetu na mada zetu mbalimbali tunazoziweka katika channel yetu hii zisiweze kukupita. Kufikia hapo mtazamaji, sina cha ziada na kutakia siku njema. Kwa heri.
Juisi ya kitunguu maji. Kwa hiyo utaweka robo lita hiyo ya asali katika juisi ya kitunguu maji, ambayo ndani ya juisi ya kitunguu maji kumbuka tulishaweka vijiko vitatu vya unga wa hulba, lakini vile vile vijiko vitatu vya unga wa tangawizi. Sasa ili utengeneze dawa nzuri na rahisi zaidi, utakachotakiwa kukifanya cha kwanza, baada ya kuwa umeweka vijiko vitatu vya unga wa hulba au watu katika juisi ya kitunguu maji na kuweka vijiko vitatu vya unga wa tangawizi katika juisi hiyo ya kitunguu maji, utatikisa vizuri, utachanganya vizuri, kisha utachuja. Utachanganya vizuri, utaiacha kama dakika 10, 15 au 20. Baada ya hapo utatikisa tena vizuri, utachuja. Na baada ya kuchuja sasa ndio utatia sasa ile asali robo lita, utavuruga pamoja, utakuwa unakunywa kikombe cha kahawa. Utakunywa kikombe cha kahawa kutwa mara tatu, na utafanya hivyo kwa muda wa siku 7 tu, mtazamaji wangu. Na baada ya hapo utakuwa unajionea kile kitakachokuwa kinatokea. Hii kama wewe ulikuwa ni lezi, ni legelege katika tendo, basi mwenzio atakuona uko tofauti na atakushangaa. Kwa hiyo mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, na kusisitiza wewe ambaye utaenda kutumia tiba hii, hakikisha cha jambo la kwanza uwe umeoa. Lakini vile vile hakikisha mkeo huyo hayupo mbali. Hakikisha mkeo yupo karibu, ili usije ukaenda kupaparukia wake wa watu. Kwa hiyo hii itakufanya uwe na hisia kali, itakufanya uchelewe katika, itakufanya mashine ichelewe kulala, na vile vile itakupa nguvu. Kwa hiyo hakikisha sasa hayo niliyokuambia umeyazingatia. Kufikia hapo, mtazamaji wangu, sina cha ziada, ninakutakia siku njema.